Heshima na taadhima, naomba nikabidhi ukarimu wa wananchi wa kata hii ya Mkurwe pamoja na viongozi wao ambao wapo kwenye kata hii. Tunayo furaha kubwa sana na tunaombea afya njema na kubwa, kwa sababu sasa umeme wa REA unaendelea kuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa matumizi ya watu wote. Swala la umeme, ili usije ukaathiri pengine pampu wakati mwingine, ni vizuri tunaweza tukaomba mbele ya safari kadiri ya bajeti tukiongezewa transformer ambayo ikawa ni kwa ajili ya special uendeshaji tu wa swala la mradi huu, inaweza ikasaidia zaidi kuliko kama vile ambavyo inaweza ikawa matumizi ya watu wengine wanaochomelea, wanaoendelea kuendesha miziki na vitu vingine, alafu ikachanganywa na huku, inaweza ikawa inaendelea kuleta adha kidogo. Mbele ya safari tunaiomba serikali yako sikivu ili muweze kusaidia hilo. Asante sana.
Iongezwe. Basi tumemaliza.
Asante sana. Makofi mengi mengi tafadhali.
Surprise, tumepigwa bumbuazi. Hatukutegemea kwamba tungeweza kukabidhiwa au kupewa zawadi kubwa kama hii. Zawadi kama hii imetoka moyoni, watu wamewiwa, wakaona tumewafikia huku, wakafurahia mradi wao wa maji. Kina mama wakafurahi, wakasema hamwezi kuondoka hivi hivi, na sisi tumepatiwa zawadi hizi kubwa. Tunasema asanteni sana. Mimi naitwa Mwampashi Radwell Tulo Seselembe Mwanavuli Wankondo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Mimi ni mwene. Tabia za kwenu au mila za kwetu na kwenu hatofautiani. Sisi kuonyesha thamani ya kwamba mtu umepokea kwa moyo mkunjufu, tunafanyaga hivi. Mwasa.
Yaani nimejisikia furaha kubwa sana napoona mradi mzuri kama huu ambao umetekelezwa kwenye kijiji hiki cha Itilifya kwa ajili ya kuwatua ndoo wanawake wenzangu. Yaani jambo hili lililofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo la kujivunia sana. Kwa kweli mambo haya tulikuwa tunayaona kwa wenzetu tukiangalia kwenye mitandao, lakini sasa hivi mambo haya mazuri sana yapo kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Mkurugenzi wanavyozidi kusevu hela za serikali. Kuna mara tumekwenda tumekuta jambo liko kama hili limekwenda kama 700 na pointi. Sasa huyu anasema ilikuwa 400, wakajaribu tena kujinani wakashusha mpaka 300 na pointi. Ndio utaona huyu mwanamke yuko namna gani. Ni balaa.
Washoka.
Huyu ni balaa, hatumsifii. Ye mwenyewe tu anajieleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wa namna hii tunapopata majiji hususani kwenye mkoa wetu huu, hawa ndio wako kwenda juu ili uendelee kuwa mfano kwa watu wengine. Tusiwache watu wa namna hii. Lakini watu wa RUWASA mimi najiuliza, hivi zamani walikuwa wapi? Maana sasa wanachapa kazi ni hatari. Halafu wana matenki aina hii moja, ila tu ni matumizi ya fedha namna yanavyotumika.
Ni shukrani tu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kuendelea kuleta fedha katika halmashauri ya wilaya ya Momba. Tumepata fedha nyingi kwenye miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya masoko, miradi ya barabara. Yaani kati ya halmashauri zilizopendelewa kwa Tanzania, mimi nafikiri Momba tunaongoza.
MX Hardware and Electronics ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na umeme. Tuna mashine za kuchanganya rangi kwa kutumia kompyuta, taa za kisasa za ndani na nje, mashine za kisasa za kuuzia maji, yani prepaid, za kutumia mwanga wa sola kwa bomba aina zote, rangi za nyumba aina zote. Pia tuna rangi za Diko na Prestige, sinki za choo aina zote, matenki ya maji pamoja na masinki ya jikoni aina zote, water dispenser, ceiling board na PVC board, MDF board, marine board, hita aina zote, freezer na friji aina zote, grinder aina zote, welding machine, majenereta aina zote, majiko ya umeme, water pump aina zote. Pia tuna spare za chainsaw, generator na water pump pamoja na mizani aina zote. DMX Hardware and Electronics tunapatikana mji wa Tunduma, Kisimani, barabara ya Sumbawanga. Nyote mnakaribishwa. Ili kupata maelezo unaweza Unaweza kupiga simu namba 0755 852 012 na 0756 540 549 au tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram DMX Hardware.